Majirani, inasemekana kwamba zile pesa zetu za birthday na pesa zetu za game ziliweza kukopeshwa mahali, na hizo pesa inategemea kwamba huyu akishafunga safari na kufika huku anapokwenda atarejesha pesa na faida juu. Mungu wangu. Yuu. Baada ya kusikia hiyo habari majirani, nilitetemeka, nikasema Mungu wangu, umeibiwa, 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 umeibiwa. Nikamwambia sisi wanaume ni wezi, nimemwambia mbele ya macho, sisi wanaume ni wezi sana sometimes. Haiwezekani umehangaika muda wote huu, unalishwa mboga na mayai the same time. Client wangu umekuwa ukinona, client wangu nimekuwa nikikupenda, ghafla bin vu umekonda kama sindano za jehanamu. Tatizo ni nini? Nieleweshe. Akanambia Bosskhan, pesa yangu, na nikiongea chochote kibaya kuanzia leo pesa sitopata, lazima niweke mambo sawa ili pesa niweze kupata. Nikasema aha, kumbe ndo kinachoendelea hapa. Sawa. Majirani, ghafla bin vu nikaambiwa kwamba anaitwa nani huyu? Sabri. Sabri. Nikaambiwa kwamba huyu alitoroka na simu. Sasa Sabrina, popote ulipo, tunakuomba hiyo simu ilikopwa huku Amerika, inalipwa mdogo mdogo. Sasa basi, ikifika muda bila kulipwa, hiyo simu itablokiwa. Sasa basi, ninakuomba mapema, kimbia kimbikimbi ukatafute masimu simu makenika, si makenika, utajua wenyewe, wakaitoe lock. Kwa tofauti na hapo kitakuramba. Hiyo simu itabaki kuwa box. Ni zile simu za kulipa mdogo mdogo. Ikifika muda wa kulipa, usipolipa mambo yataharibika. Yes, ulimpatia simu irudi, nafikiri bado haijafika. Hayo ni maongezi ya jana usiku, nilikuwa nikiambiwa. Lakini majirani, ghafla bin vu, vita kubwa ilikuwa kati ya